Kwa jina naitwa Elia Ngasea, ni hair technician kutoka Movit Product na kukaribisha sana mtazamaji wa chaneli hii ya Movit Salon Channel ambayo inakupa mafunzo mbalimbali kuhusiana na bidhaa zetu bora za Movit Product. Karibu sana ili uweze kufahamu mambo mengi sana ya usuyo bidhaa zetu bora kutoka Movit. Siku ya leo tutaenda kufundisha namna gani unavyoweza kumhudumia mteja wako au kwa namna gani unaweza ukaenda kutumia bidhaa ya relaxer kutoka Movit kitaalam zaidi kwa ajili ya kufanya nywele yako iwe nzuri yenye kupendeza. Nitaenda kukufundisha kitaalam zaidi hatua kwa hatua. Na tupo maeneo ya Kinyerezi, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Tupo ndani ya Miss Helen Beauty Salon. Bado huja subscribe, upande wako wa kulia kuna subscribe button, bonyeza subscribe button kwa ajili ya kupata mambo mengi na mazuri kuhusiana na bidhaa zetu bora kutoka Movit Product. Hakikisha kwanza mteja wako umemwandaa vizuri kwa kumkinga ili kwamba hii relaxer isiweze kumchafua nguo yake ambayo amevaa, ila pia kumkinga yeye dhidi ya hii relaxer isiweze kumuumiza kwenye ngozi yake, kwa sababu relaxer ni imetengenezwa na chemical. Sasa hii chemical moja kwa moja ikigusa kwenye ngozi kwa haraka itamletea maumivu kwenye ngozi yake. Ila kingine pia ni lazima ukague kwenye ngozi ya kichwa chake kama ana jeraha lolote ambalo litasababisha yeye asiwe na sifa ya kuweka relaxer. Kama unavyoona mteja wetu hana jeraha lolote, na maana huyu amekizi vigezo ambavyo vinaweza kumpelekea yeye kuhudumiwa na relaxer yetu ya Movit. Kitu kingine cha msingi sana, nadaiwa ujikinge wewe. Utajikinga kwa kuvaa gloves kama hivi ninavyovaa kwa ajili ya kulinda mikono yako isiweze kuharibika na hii relaxer ambayo utaenda kuitumia kwa ajili ya kumhudumia mteja wako. Kama nilivyokuambia, hii relaxer yetu ni imetengenezwa maalum sana kwa ajili ya nywele zetu za Kiafrika. Imetengenezwa mahususi kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kuwa na nywele nzuri zilizonyoka vizuri. Kwa hiyo inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tutahitaji mafuta yoyote ya ambayo yapo katika mfumo wa gel kwa ajili ya kuweza kuikinga ngozi yake isiweze kuharibika na hii relaxer. Utatumia mafuta yoyote kwa kumpaka huku chini, kumzungushia chini ya nywele yake. Kama unavyoona huyu mteja anafanya retouching, na maanisha anarudia kuweka relaxer. Kwa hiyo utahakikisha unazungusha eneo yote la ngozi yake ya kichwa kwa ajili ya kukinga hii relaxer isiweze kumharibu ngozi yake. Hicho ni kitu cha umuhimu sana cha kuzingatia. Ila pia kwa mtu ambaye anataka kuweka relaxer, inadaiwa umfanyie research kwanza. Research ambazo utazomfanyia, kwa mfano, ni lazima ujue kama anakuja kuretouch, kama mteja wetu unavyomuona ana retouch nywele yake, lazima ujue mara ya kwanza aliweka relaxer au aliweka zile dawa tunaita dawa za kali, dawa za karikiti. Kama mteja aliweka dawa za karikiti, mteja huyo anapoteza sifa moja kwa moja ya kuhudumiwa na hii relaxer yetu ya Movit au relaxer nyingine yoyote. Mteja ambaye ameweka dawa ya kali haruhusiwi kuweka hii relaxer ya aina yoyote ile. Sawa, mteja wetu yupo tayari kabisa, tushakata mafungu yake matatu kama unavyoona, yupo tayari kwa ajili ya kuanza kupakwa relaxer. Kumbuka mteja anafanya retouch, na hii process inayoenda kuifanya ni ya kufanya retouching, ila haina utofauti sana na mtu ambaye anaoanza kuweka relaxer. Tofauti yake, huyu taenda kumweka kwa sababu ana retouch, sitamweka nywele za juu kwa sababu hizi nywele za juu zina relaxer tayari, zina dawa. Kwa hiyo nitachoenda kufanya nitapaka dawa kwenye ile nywele ambayo imeotea, ambayo haina relaxer. Relaxer yetu ni hii hapa ya Movit. Sasa basi, kabla haujaanza kumweka relaxer, hakikisha kwamba relaxer yako imehifadhiwa katika eneo zuri kabisa, na maanisha imefunikwa kwa muda wote kabla au baada ya kuwa umeshamaliza kumpaka relaxer. Na maanisha utapoenda kumaliza kumweka relaxer, hakikisha relaxer yako umeifunika kwa ajili ya kulinda usalama wake. Ila pia kabla haujamweka relaxer, hakikisha relaxer yako ilikuwa imefunikwa vizuri. Hicho ni cha kwanza. Cha pili tutachoenda kukifanya, kuna baadhi ya watu wanaweka moja kwa moja relaxer kupitia moja kwa moja kutoka kwenye hili kopo la dawa. Sasa usahihi ni lazima upate chombo kingine mubadala ambacho hichi ndio tutaenda kupunguzia relaxer ambayo itamtosha huyu mteja wetu. Tutakadiria relaxer ambayo inamtosha huyu mteja wetu ili kwamba hii nyingine inayobaki tuweze kuifunika. Tunafanya hivyo kwa sababu ya kwanza tunafanya hivyo kwa ajili ya kulinda usalama wa hii relaxer. Utaiacha wazi muda mwingi wazi kama utakuwa unachota relaxer yako kwenye kopo na kumpaka moja kwa moja mteja kichwani. Ila pia tunafanya hivyo kwa sababu tutapokuwa tunachota moja kwa moja kwenye kopo, tutakuwa tunamweka huyu mteja kitu ambacho tutakuwa tunaweka humu uchafu ambao umetoka kwenye nywele ya mteja wetu. Kwa hiyo tutaisababisha hii relaxer iwe ni haina usalama, inamaanisha iwe chafu. Kwa hiyo tutakuwa tunampaka, tukichota huku tunampaka huku, na maana huu uchafu wa huku tutakuwa tunauchukua na kitana na kurudisha humu kwenye relaxer. Na ndio maana ni vizuri kuchota kwanza relaxer unakuweka kwenye chombo hichi kingine. Kwa hapa tunaenda kuchota relaxer yetu vizuri kabisa, ambayo tunaona kabisa itatosha. Kwa upakaji, hatuanzii kwenye ngozi moja kwa moja, hatuanzii kupaka kwenye ngozi, tunaacha kama sentimita kadhaa kutoka chini ya ngozi hapa. Hapa tunaacha sentimita kutoka hapa mpaka hapa kwenye ngozi. Hatuanzii moja kwa moja kwenye ngozi, na huku hatufikishi kwenye nywele hizi zenye dawa. Tutaishia hapa ambapo tunapoona nywele ambapo haina dawa, ndio tutapoanza kuweka. Kwa hiyo tutakata kwa mtindo huo hapa, tutafanya hivi na huku tutafanya hivi, tutaacha sentimita kadhaa. Hii tunafanya hivi kwa ajili ya kulinda mteja wako asiweze kuungua kwa haraka, ina maana asiungue ngozi yake, kuilinda ngozi yake. Kwa hiyo hatutagusa kwenye ngozi kama unavyoona, tumeacha hii nafasi hapa chini, tumeacha nafasi hapa, tunaweka sehemu ambayo haina dawa tu. Huu ndio upakaji wa dawa wa kitaalamu. Tunaendelea tunafanya hivyo hivyo, tunaacha hii eneo la hapa chini, hapa hapa tuweki dawa, tutakuja kuweka baadaye. Hiyo ndio step ya kwanza ya uwekaji dawa. Sawa. Baada ya kuwa tumeshamaliza kupaka juu kidogo ya nywele yake, kama unavyoona, kinachofuata hatuzichanganyi namna hii nywele. Ukizichanganya hivi unailazimisha hii dawa niliyoiweka hii ifike hapa chini, kama utakuwa tunaifanya namna hii nywele. Kwa hiyo tunachofanya, tunashika namna hii nywele zetu, tunaminya mara ya kwanza, tunaacha, tunarudia mara ya pili, tunarudia mara ya tatu, tunaiacha, tunaenda fungu lingine, tunapaka kwa staili ile ile tuliyotumia mwanzo. Za kufanya hatua ya kwanza, tunaenda hatua ya pili ambayo sasa tunaanza kupaka ile sehemu ambayo hatukupaka mara ya kwanza mwanzo, chini kule ndio tunaanza kuipaka dawa yetu namna hii. Tunakata, tunaisambaza ile ile, sio lazima uiongeze nyingine, ile ile ambayo ulipaka mwanzo unaweza kwa unaisambaza namna hii. Hiyo ni hatua ya pili ambayo tulikuwa tunapaka chini katika lile eneo ambalo hatukulipaka mara ya kwanza kipindi tunaanza kuweka hii relaxer. Sasa hii hatua ya tatu tunaenda kuzichana nywele. Tunakata kidogo, tunachana namna hii, unachana, unatumia huku, unachana, kisha chana unatumia huku kwa ajili ya kuisiliba namna hii. Unachana nywele yako vizuri, liba. Hapa sasa tushamaliza zoezi letu la kumweka relaxer mteja wetu. Kama ulivyoona, toka naanza kumweka relaxer mpaka namaliza kumweka relaxer sijazichanganya na mikono nywele, bali nimeshika namna hii, nimebana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sijazichanganya na mkono. Ukizichanganya na mkono unahatarisha ngozi yake, kwa sababu hii dawa lazima itagusa ngozi yake tu na kwenda kuunguza ngozi yake, atasikia maumivu mapema, utaenda kumuosha, na ukishamuosha kumbuka dawa yake haitakuwa imeshika vizuri au relax yake haitashika vizuri. Hii bidhaa ambayo tunaita neutralizing shampoo, hii ndio bidhaa pekee ambayo ina uwezo wa kutoa chemical au kupambana na chemical hii ya relaxer. Hii bidhaa ndio shampoo, hii bidhaa ni shampoo ambayo ndani yake ina kiambata cha conditioner, na hii bidhaa ina uwezo wa kupambana na chemical yote na kuondoa hii chemical ya dawa na kuiacha nywele yake ikiwa salama. Wengi tumezoea baada ya kuwa tumemweka relaxer tunaenda kutumia shampoo ya kawaida au kitaalamu tunaita normal shampoo, ambayo yenyewe kazi yake ni kusafisha nywele, kutoa uchafu tu, haina kazi nyingine yoyote, haina uwezo wa kupambana na chemical ya relaxer. Shampoo pekee ambayo ina uwezo wa kupambana na relaxer tunaita neutralizing shampoo, ambayo hii ina uwezo wa kupambana na chemical yote kwenye nywele ya mteja wako. Ndio maana tunasisitiza sana, ukimweka relaxer mteja wako au saluni kwako, hakikisha una bidhaa hii neutralizing shampoo kwa ajili ya kuhakikisha nywele ya mteja wako inakuwa salama. Kama hautatumia hii neutralizing shampoo, basi ujue utabakiza chemical au utabakiza chembechembe za dawa ambazo hazitaweza kutoka kwenye nywele yake, bali zitaendelea kufanya kazi taratibu, hata kama ukimuosha mara 10 kupitia shampoo ya kawaida. Relaxer itabaki kwenye nywele yake na itaendelea kufanya kazi mdogo mdogo. Mwisho wa siku nywele yake itabadilika rangi, itakuwa nyekundu. Sawa, tunaenda kumweka sasa neutralizing shampoo, na hii neutralizing shampoo ya Movit ina color signal, na maanisha inakuonesha kwamba kuna sehemu ina relaxer au nywele ya mteja wako sasa imetakata. Ukishaona inatoa mapovu ya rangi hii, rangi ya pink, ujuage hiyo sehemu bado kuna relaxer. Hakikisha unaosha mpaka uhakikishe eneo lote la kichwa au eneo lote la nywele lina povu jeupe. Kwa ukishaona povu la pinki ujuage bado kuna relaxer, ila ukishaona povu jeupe ujuage nywele zake zimetakata. Na tumeshamaliza. Sasa zoezi ambalo tutafuata ni kwa ajili ya kumset, hair setting. Sasa nywele zetu sisi tunadaiwa kuzitunza, na moja ya matunzo ambayo tunadaiwa ni kuzingatia kuhakikisha nywele zetu haziwi kavu muda wote. Nywele zinadaiwa ziwe na unyevu unyevu kwa muda mwingi sana kwa ajili ya kuzikinga zisiweze kukatika. Nywele zikishakuwa kavu unazihatarisha, unaziweka katika hatari ya kuweza kukatika. Sasa moja ya vitu ambavyo vinasaidia kuongezea unyevu unyevu au zinasaidia nywele zako au za mteja wako ziwe na unyevu unyevu kwa muda mwingi zaidi ni hii bidhaa ambayo tunaita Movit Living Hair Treatment. Hii hapa. Hii ndio bidhaa ambayo itamsababisha mteja wako abaki na nywele laini zenye unyevu unyevu kwa muda mwingi. Jinsi ya kutumia, tunapaka juu ya nywele ila pia tunapaka chini ya nywele. Twende tukampake tuone jinsi ya kuzipaka hizi hii leave-in conditioner. Na baada ya kuwa umeshamaliza kumpaka hii leave-in conditioner, hakikisha unaimassage kidogo nywele yake kwa ajili ya kusaidia hii leave-in iweze kuingia kila eneo. Ili kukamilisha swala zima la kumseti mteja wetu, tutahitaji hii bidhaa ambayo ni Movit Hair Oil. Hii Movit Hair Oil ni pink lotion ambayo kazi yake kuu ni kwa ajili ya kulinda nywele yake na vifaa moto ambavyo vitatumika kwa ajili ya kumkaushia nywele zake. Hicho ndio kitu cha kwanza na ndio kitu cha umuhimu sana kwa ajili ya matumizi ya hii hair lotion. Ila kazi nyingine ya pili ya hair lotion ni kwa ajili ya kuzing'arisha nywele zake ili ziweze kung'aa. Kwa hiyo sasa namaanisha hii pink lotion tukienda kumweka mteja wetu itaenda kukaa juu ya nywele. Ikienda kukaa juu ya nywele yake, tutapoenda kumfunga lola au tutapoenda kumbo dry, huo moto wa dry utaanza kufika juu ya pink lotion. Pink lotion ikishapata moto yenyewe ndio itakausha nywele yake. Kwa hiyo nywele zake zitatoka zikiwa zinang'aa na zikiwa salama. Ila kama hautatumia pink lotion kwa mteja wako, basi ujuage moto utaenda direct kwenye nywele, ambapo utaweza kuisababisha nywele yake iweze kuharibika au kuungua na kubadilisha rangi, nywele ikawa nyekundu. Na ndio maana tunasisitiza sana utumiaji wa pink lotion kila unapomseti mteja wako, iwe ana nywele natural, iwe ana nywele zenye relaxer, iwe ana blow dry au anakaa kwenye hand dryer, ni lazima utumie pink lotion kwa ajili ya kuilinda au kutengeneza kinga ya nywele yake isiweze kuharibika na ule moto ambao utaenda kutumia kumkaushia nywele zake. Kiungo kingine ambacho utakihitaji ni setting. Hii Movit Setting Lotion kutoka Movit, hii ni bidhaa ambayo itasababisha staili yake, kwa sababu hapa tunaenda kumfunga rollers. Kwa hiyo staili yake au yale mawimbi yake yaweze kukaa nayo kwa muda mwingi zaidi bila kuharibika, ndio tutahitaji kitu kinaitwa setting lotion. Na kumbuka Movit Setting Lotion ni nzuri kwa sababu cha kwanza ni nzito. Kama mteja wako anataka atumie kwa ajili ya kuseti tu, anataka afunge lola ili staili yake ikae kwa muda mwingi, basi ni lazima itabidi tuichanganye na maji. Na maji utachanganya chupa kama hii ni chupa ya setting lotion ni ya ujazo wa mils 450, basi utahitaji chupa mbili za maji za mils 450. Ila kama utahitaji kumtengeneza mteja wako staili ya mirija au wavuneti, basi utaweka yenyewe kama yenyewe bila kuchanganya na maji. Ila kama unahitaji tu kwa ajili ya kusetia, ni lazima uchanganye na maji. Sawa, baada ya kuwa tushamtoa mteja wetu kwenye dryer na kumtoa rollers, hatua inayofuata ni kwa ajili ya upakaji haya mafuta kwa ajili ya nywele yake. Tutatumia mafuta, unatumia mafuta yoyote mazuri kutoka Movit. Kumbuka Movit tunayo mafuta mazuri kabisa kwa ajili ya nywele zako. Tunao mafuta ya Movit Hair Avocado, tunayo Movit Hair Food, ila pia tunayo mafuta haya ambayo tunaita Movit Hair Sulfur, mafuta kwa ajili ya wale wenye tatizo la mba. Ila pia tunayo mafuta ya maji tunaita Movit Hair Oil, ni mazuri kwa ajili ya matumizi ya nywele yako. Siku ya leo tutaenda kutumia haya hapa Movit Hair Food Avocado. Hii hapa tutaenda kutumia kwa ajili ya kumpaka mteja wetu, na kumbuka tu mafuta yetu yote yana kiambata cha conditioner ambayo utafanya nywele za mteja wako ziwe laini kwa muda mwingi.
Hatua ya mwisho tunaenda kutumia shine spray kutoka Movit. Ni shine spray nzuri ambayo cha kwanza ina manukato mazuri, ila cha pili itasababisha nywele iwe na unyevunyevu kwa muda mrefu zaidi, ila pia inafanya nywele zake ziweze kung'aa kwa muda mwingi. Kwa hiyo ni vizuri sana utumie bidhaa hii kwa ajili ya matumizi ya mteja wako au ya wewe pia nyumbani. Natumai umefurahishwa na mafunzo yangu siku ya leo. Kama una maoni, maswali yoyote kuhusiana na bidhaa zetu, hakikisha uniachie comment hapo chini kwenye hii video. Nitapitia na kuweza kukupa ufumbuzi wa shida yako au tatizo lako lolote linalohusiana na bidhaa zetu za Movit au linalohusiana na nywele. Kumbuka bidhaa zetu zote za Movit zinapatikana Tanzania nzima kwenye maduka ya vipodozi na saluni. Hakikisha ukienda saluni, hakikisha unaenda unatumia bidhaa za Movit. Kumbuka siku ya leo tulikuwepo hapa Kinyerezi jijini Dar es Salaam, Miss Helen Beauty Saloon. Tulikuwepo hapa tukitoa mafunzo kuhusiana na bidhaa zetu za relaxer, jinsi ya utumiaji wa bidhaa zetu kwa usahihi zaidi. Hakikisha una subscribe kama bado huja subscribe channel yetu ambayo ni Movit Saluni Channel. Upande wako wa kulia hapo juu kidogo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hiyo button kwa ajili ya kupata notification zote zinazohusiana na video zetu mbalimbali kwa ajili ya mafunzo ya bidhaa zetu za Movit. Kwa muda wote ulikuwepo na mimi, jina langu naitwa Elia Ngasea, hair technician kutoka Movit Product. Nikutakie siku njema na utumiaji mwema wa bidhaa zetu za Movit Product.